Angel faces, angel, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces.
Hivi mke wangu Tania, huwezi kuninyenyekea hata kidogo tu?
Kitwe nimechoka, unaongea umalizi. Eh? Ukiondoka nitakuja kumalizia kuangalia series yangu.
Ingia.
Mambo. Kwema.
Kama unavyoniona.
Anyway, nimekuja kuomba msamaha kwa yote yaliyotokea jana, yaliyopita sio ndwele, tugange yajayo.
Hayo yajayo unayajua. Unataka kirahisi tu uje uniombe msamaha nikuelewe kama hakuna kilichotokea. Ukitoka hapa uende kuendelea na wanawake zako. Urudi uje uniombe msamaha mimi tena. Unataka maisha yetu yawe fumanizi, msamaha, fumanizi, msamaha, si ndio?
Hapana Natalia. Ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha na kuapia mbele ya Mwenyezi Mungu, haitojirudia tena.
Huo msamaha uliokuja kuniomba mimi sasa hivi. Ukitoka hapo utaenda kumwomba na Jeni, si ndio? Unanyamaza kwa sababu unajua kabisa naongea ukweli.
Nimekaa kimya kwa sababu natafakari. Na haya tunaongea hapa hayamuhusu kabisa Jeni. Na naapia mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi sijakanyaga kwa kina Jeni.
Hayamuhusu. Wewe kilichokuleta hapa kuja kuomba msamaha leo si ni Jeni? Hayamuhusu kivipi?
Natalia, haya ni mazungumzo yetu mimi na wewe. Kwa nini tunamuingiza mtu wa pili?
Rafael, yajayo yanafurahisha.
Natalia, unamaanisha nini ukisema najua anafurahisha? Kuna jambo lolote umelipanga juu yangu?
Ni mema kwa kijacho, lakini wewe yanaweza yakakuchukiza.
Eh?
Nilikuwa nyuma yako. Karibu.
Asante. Okay. Actually nilikuwa nimepita tu kujulia hali kusudi tukamjulie hali mgonjwa pia.
Mi niko salama na hali ya mgonjwa bado iko vile vile, bado yuko kwenye koma.
Nurse, mimi nataka kusaidia.
Kwenye lipi?
You see, condition ya mume wako nahisi kama kuna kamchezo kanaendelea hivi, which is sijajua ni mchezo gani exactly, lakini sidhani kama hali yake iko sawa. Kwa hiyo nilikuwa nimefikiria kwamba nimhamishe chumba, nimpeleke chumba chenye ulinzi zaidi. Huenda akaamka, na atakapoamka, trust me, ndo atapata nguvu ya kuweza kupona.
Mi sina neno kwenye hilo. Ni sawa tu.
Sawa eh?
Yeah.
Basi sawa, baadaye.
Na jana ulisema nimekuwa mtu wa furaha sana tangu mume wangu ameletwa hapa hospitalini. Ukweli ni kwamba mimi na mume wangu tuna mgogoro wa muda mrefu sana, kwa sababu sijawahi kumpatia mtoto. Na hivi ambavyo alikuwa amesafiri, alitakiwa arudi baada ya wiki 2. Na alisema akirudi anikute nina ujauzito tayari. Hivi ninavyokuambia niko kwenye siku zangu. Sijui akiamka pale itakuwaje. Kupata kwake ajali kwangu imekuwa ni afadhali, na kulala pale kitandani kwangu imekuwa ni nafuu. Sio kwa sababu natamani afe au nataka mume wangu asiamke. Hapana, nampenda sana mume wangu. Mume wangu amekuwa nguzo yangu tangu tulipooana mpaka sasa, lakini sina namna.
Ulikuwa unasemaje?
Jeni jamani,
Jamani nini ulikuwa unasemaje?
nimekuja ili tuweze kuzungumza.
Nakusikiliza, zungumza.
Haimaanishi kwamba nataka kuzungumza mwenyewe. Nataka nizungumze mimi na wewe ili tuweze kufika mwafaka.
Sikiza Rafael, kama huna cha kuongea ni bora uniambie mimi nende zangu ndani. Kwa sababu naona unanifanya mimi kama mtoto sasa.
Kwa hasira hizi tutafika kweli? Jeni, isiwe kesi. Naona leo una hasira sana. Naomba hasira zako zikiisha, niambie ili tuweze kuongea mimi na wewe.
Oh. Kwa hiyo ulikuwa umekuja kupima hasira zangu zikoje, si ndio?
Hapana, unajua sisi sote ni binadamu na kukosea ni jambo la kawaida, ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha.
Rafael, siku zote unasingizia ubinadamu, lakini huo binadamu wewe hujaufanya. Kama uko unajua binadamu usingeweza kunifukuza mimi kama mbwa.
Jeni, Jeni, Jeni.
Sorry. Mambo.
Poa.
Unajisikiaje? Unaendeleaje?
Naendelea vizuri sana na asante kwa kuniokoa.
Usijali, hiyo ndo kazi yetu.
Hivi hasa nimefanya nini? Maana hata sielewi. Nilikuwa nasikia tu sijui appendix.
Appendix. Appendix kwa Kiswahili ni kidole tumbo. Huwa kina urefu sawa na kidole chako cha mwisho cha mkono. Kwa hiyo hapo kwenye kidole tumbo ndo hupita mmeng'enyo wa chakula.
Sasa kwa nini kiasirike ama kiume kama kilivyokuwa kinaniuma?
Well, mmeng'enyo wa chakula unapokuwa na vitu vigumu kama mchanga, ule mchanga unaweza kusababisha baadhi ya vitu vina stuck. Vikisha stuck vinajaa, vinarundikana. Vikirundikana, ile hali ya vitu kurundikana ndo vinasababisha bacteria infection. Ndio maana sasa unasikia maumivu makali.
Oh, kwa sasa najua, naweza hata kumwelezea mtu.
Okay, that's good. Kwa leo tutakusikilizia, tutakuangalia, tuangalie hali yako inaendeleaje. Kama unaendelea vizuri, kesho tutakuruhusu. Okay?
Ni sawa tu.
Ehe. Ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwepo tu hapa hapa.
Hapa hapa wapi? Maana nimekutafuta nyumba nzima sijakuona.
Nilikuwa hapo nje.
Mwanangu, utakufa kwa mawazo. Yaani umetoka zako nje hapo, unakaa tu unamwaza Rafael, Rafael.
Mama, wala hata. Mbona Rafael nilikuwa naye hapo nje?
What? Mwanangu, yaani Rafael amekufuata mpaka nyumbani kwako. Atakuwa anakupenda sana mwanangu.
Mama, kwa sababu kanifuata tu. Unajuaje kama ameenda kwa Natalia?
Mwanangu, hilo halikuhusu kwa sasa. Hebu achana na hayo mambo. Yaani Rafael anyanyue mguu kutoka kwake mpaka hapa. Alafu unataka afanye nini? Hiyo inatosha mwanangu.
Ya, ni sawa.
Lakini kiukweli mimi nimemfukuza.
Unasemaje? Mwanangu, hebu acha ujinga wako huo. Wewe umekuwaje?
Mama, nimechoka kudhalilishwa.
Mwanangu, unatakiwa upambanie penzi lako. Hivi unadhani mapenzi ni rahisi rahisi tu? Eh? By the way, tuachane nayo. Mimi natoka. Baba yako yuko ndani huko. Leo ameamka, hali yake sio nzuri. Kwa hiyo kaa naye karibu. Mimi naenda kutafuta dawa.
Hey, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Okay. Unajisikiaje sasa hivi?
Nisikia vizuri at least.
Wow. Yeah, of course nimepokea ripoti yako, inaonyesha kweli unaendelea vizuri. Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Lakini pia kwenye ripoti inaonyesha una ugonjwa ambao ulikuwa hauutibii siku nyingi sana.
Ugonjwa gani?
Vipimo vinaonyesha kwamba una ugonjwa wa kisukari. Yeah, lakini usiogope. Usiogope kwa sababu timu ya madaktari tupo na tutapambana kuhakikisha kwamba unakaa sawa. Sawa. Lakini itabidi uanze dawa mara moja.
Lakini si nitapewa dawa za kwenda nazo nyumbani?
Yeah, utapewa, lakini kwa nini una haraka ya kwenda nyumbani? Kuna mtu umemwacha huko?
Nilikuwa nauliza tu, nataka kujua.
Okay. Sawa. Ni kweli tutakupa dawa, lakini kwa sasa, kwa siku mbili tatu hizi itabidi tuwe na wewe hapa ili tunapokupa dawa tupate kujua maendeleo yako yako vipi, tuone dawa zina behave vipi kwako. Kwa sababu unajua dawa unaweza kumpa mgonjwa huyu zikawa na effect tofauti, lakini ukimpa mgonjwa huyu mwingine inakuwa na effect tofauti. Kwa hiyo tutataka tuone maendeleo yako hatua kwa hatua unaendeleaje. Then baada ya hapo tutakuruhusu tena nyumbani.
Sawa, hamna shida. Asante.
Okay, ugua pole.
Asante.
Okay, manesi watakuletea dawa baadaye. Sawa. Baadaye.
Jennifer. Naona siku hizi tumekuwa maadui hivi na umegoma kabisa kuzungumza na mimi.
Jason, what do you want?
Wewe of course Jennifer.
Jason, hivi unajua unafanya vitu. Nafika sehemu najaribu kujitune nikuelewe. And I still fail kwa sababu sielewi unafaidika vipi.
Yaani ni mimi tena na sio wewe.
Oh, so now unataka kuanza kuhamisha mpira, si ndio? Mpira wa lawama unatoka kwako unakuja kwangu. That's all.
Jennifer, hebu mwangalie Dr. Niko na mimi ni wapi na wapi?
Una maana gani?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho hukielewi. Yaani hii hospitali nzima hii, Jennifer. Yaani wewe unaonekana mwanamke ambaye hauna misimamo katika mapenzi. Yaani kila mtu anayekuhitaji katika hospitali anaweza kukubeba tu na kukuchukua.
Sijutii kufanya chochote kile nilichokifanya mpaka sasa hivi. Do you know why? Kwa sababu kila nilichokifanya nilikifanya nikiwa na akili zangu timamu na nikijua kwa nini nimekifanya.
Hey, Dr.
Dokta Kitwe, habari yako?
Sonia. Mimi niko sawa.
Dokta, na tatizo kubwa sana, nahitaji msaada wako tafadhali.
Tatizo?
Ndiyo.
Tatizo gani?
Dokta, nilikuwa na uhitaji wa hizi dawa kwa upesi sana.
Dr. Sonia, Dawa ya kusafisha vidonda mpaka uzi wa stitches.
Ndio dokta.
Ni nini kinaendelea?
Usijali dokta, hamna shida. Wewe nisaidie tu hizi dawa, mimi nitasort kila kitu.
Anyway, basi hakuna neno, lakini bado ukinihitaji niite tu, nitakusaidia.
Nashukuru sana.
Okay, basi nisubiri.
Okay. Halo. Dawa naweza nikawaletea wapi tafadhali?
Hatuhitaji dawa kuanzia sasa, tunahitaji matibabu, na tulishakuambia kwamba muda wote, saa yote mgonjwa wetu atakuwa hapo. Tumeelewana?
Okay, sawa.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
So, no regrets.
Unajua nazichukia sana hizo kauli zako.
Good. Very good. Kwani Jason, ulichokitaka kwangu hukukipata?
Jennifer, nahitaji kukipata zaidi nilichokipata kutoka kwako. Jennifer, mimi nahitaji kuwa peke yangu, nijivunie kuwa na wewe, nijitambe katika hospitali yote wajue mimi niko na Jennifer. Lakini badala yake ya yote hayo, watu wamekuwa wakinisema vibaya juu yako wewe, kwamba ni mwanamke ambaye ni mapepe, ni mtu wa kuhangaika hangaika tu, kudanga danga na kudanda danda kama ndege. Hujihurumii.
Nikusaidie labda, naona upo kwenye mabano mengi yanakuvuruga. Jawabu rahisi sana wewe kuchukua ni kwamba uniache na maisha yangu, niache, acha kunifuatilia, niache, acha nifanye ninachotaka kufanya at the right time ambayo mimi nataka kufanya without your permission. Tunaelewana baba? Are you there?
Nitakufanyia kitu ambacho hupendi kufanyiwa. Umesikia? Nitakufanyia kitu ambacho hupendi kufanyiwa, na sio kama nakuchukia, ila kwa kuwa bado nakuhitaji.
Yes, Sonia, how was it?
Salama, imeenda poa kabisa.
I am so proud of you.
Yes. Thank you so much.
Oh my God. Nilikuwa natetemeka. I was so worried. Mwenzenu mimi simwamini Ken.
Katika hili tumshukuru Mungu, imeenda poa poa kabisa. Imeisha salama, ndio.
Watu wa mgonjwa wako wapi? Na operation ilikuwa inahusu nini hasa?
Tatizo lenu mnapenda sana kusikiliza maneno ya watu. Daktari kufeli katika operation ni kitu cha kawaida na bahati mbaya. Sio kama napenda kuua, na nachokifanya mimi nakijua. Waambieni hao wanaojaza maneno, mara ngapi naingia theater tena nafanya operation ngumu na wagonjwa wanatoka salama. Nawatakieni siku njema.
Oh. Sikuwa najua kuhusu hili.
Ni jambo la kushukuru. Anyways, mgonjwa alikuwa na tatizo gani hasa?
Hii operation ilikuwa ni ya kaka yangu. Yule alikuwa amekamatwa na majambazi. Wakati anajaribu kujiokoa na wakimbia majambazi ndo akamfyatulia risasi.
Really?
Yeah.
Hii ni police case, you know?
Nafahamu. Na sihitaji kabisa polisi walijue hili. Tafadhali nisaidie sana.
Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.